Ndio ya ni kwa mara nyingine tena, bado tunaendelea na elimu yetu, tunaendelea kuwaelimisha Watanzania wote ili wajue namna sahihi ya matumizi ya vyakula, na hii ndiyo mada yetu kubwa sana sana sana. Kwa vipindi vilivyopita niliwahi kuzungumzia swala la tabia. Nikasema tabia inabadilika au inaasiliwa kutokana na mazingira, lakini pia na jamii inayokuzunguka. Sasa leo nataka tujifunze ni kwa namna gani tabia inaweza ikapelekea kuwa na magonjwa mbalimbali katika jamii yetu, hasa hususan kwa kila mtu au kwa mtu mmoja mmoja. Kumekuwa na tabia ya mtindo, tuseme ni mtindo wa maisha. Waingereza wanasema Life style, mtindo wa maisha unaoishi. Kuna tabia moja tunaita ni tabia ya kujali afya. Hii imekuwa ni changamoto kweli kweli, ni changamoto sana. Ni changamoto kweli kwa sababu watu wengi tumekuwa hatujali afya zetu, na tabia hii imepelekea kutokea kwa magonjwa au kupatwa kwa magonjwa mbalimbali. Mfano, watu wengi sana wamekuwa wakilalamika swala la kuumwa tumbo. Haipiti mwezi mmoja tumbo linauma, unakaa kidogo tumbo linauma. Hii tabia ya kutojali afya hususan kwenye kipindi ambacho mtu unakula, kipindi ambacho unachukua chakula, tumekuwa na mazoea ya namna gani mtu anazoea chakula, unakizoea chakula kana kwamba unaweza ukala kwa jinsi unavyojisikia. Mfano, tumekuwa na tabia ya kula vyakula wakati wowote. Naomba niliweke sahihi, wakati wowote, iwe usiku, mchana, mtu anapojisikia kula anakula. Sasa tabia ya kutojali afya yako kwa namna hiyo inaweza ikapelekea kutokea au kupatwa kwa magonjwa, hususan magonjwa ya tumbo. Na kuumwa kwa tumbo kunasababishwa na mambo mbalimbali. Moja ya mambo ambayo yanapelekea tumbo kuuma ni uwepo wa vimelea au tunaita bakteria ambao wanaingia kwenye mfumo wa chakula na kusababisha food poisoning au food infection. Hiyo ndo inapelekea tumbo kuuma. Kwa hiyo kwa sasa tunataka tuone sasa tabia ya kujali afya. Kwa hiyo tabia ya kujali afya ni pamoja na kujali usafi, Kujali usafi wa mwili, lakini pia kujali usafi wa chakula unachokula. Kiko salama? Utaumwa tumbo leo, utatumia dawa. Kesho kutwa utaumwa tumbo, utatumia dawa. Kwa nini linauma? Linauma kwa sababu huenda haujali usafi wa chakula chako. Haujali usafi wa chakula chako. Hebu sasa tuwe na utamaduni huo wa kujali usafi, usalama wa chakula tunachokula. Huko ndiko kujali afya yako. Nilisema chakula ni neno dogo, lakini lina madhara makubwa pale ambapo madhara yake yanatokea. Kwa hiyo niendelee kuwasihi Watanzania wenzangu, tujali usafi na usalama wa vyakula. Jali chombo unachokitumia wakati wa kula, jali usafi wa mikono yako wakati wa kula, nawa mikono kabla ya kula, nawa mikono unapotoka chooni kwa sabuni na maji safi. Huko ndiko kujali afya yetu. Asanteni sana, tuendelee kufuatilia vipindi vyetu, tutajifunza mengi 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 zaidi. Thank you very much.